Kitendo kilichojitokeza katika eneo la Chumbuni ambapo shuhuda wa tukio hilo amesema kuwa wamemuona mtu huyo akimweka mtoto wakati wa majira ya saa 8 mchana na baadaye kukimbia katika eneo.
Mimi nimekodi katika nyumba hii hapa, lakini wakati nikali niko chuoni, niko ndani, alikuja mwanafunzi wa chuoni akanambia hivi, kuna mtoto kaokotwa, kuna mtoto katupwa. Mtoto gani katupwa? Nikatoka nje. Katika kutoka nje akanambia ilikuwaje? Akanambia kuna mwanafunzi alirembea kijiwe pale jiani ambapo nachoma moto, kuna sehemu nachoma moto. Sasa katika kurembea kile kijiwe kikagonga kwenye mfuko. Sasa wakasikia kama sauti ya kitoto kinalia. Sasa kwenda kuangalia yule mtoto ni mkubwa mkubwa, akanambia Mama Ahmadi, kaja mbio ndani wakati namlisha mwanangu. Mama Ahmadi, kuna mtoto katupwa, hebu njoo muangalie. Kweli nimefika nikakiona kitoto kiko kwenye mkoba wake wa hospitali, kimefungwa kitovu, kitoto cha kiume. Nikakitoa kile kitoto, nikasema subiri niingie naye ndani, nikakiangalia kinapumua vizuri, kiko vizuri yani. Joto lake liko la kawaida. Nikamchukua yule mtoto nikamfanyia usafi kwa sababu alikuwa tayari ana kinyesi kimemtapakaa na mkoba wake. Mie nikachukua kanga, nikapewa na majirani, nikamvisha ile kanga. Baada ya kumvisha tena hapo nikamfanyia usafi kidogo, nikamkosha kosha. Then huyu akaniambia tunakuomba kama unanyonyesha mnyonyeshe.
Mimi mkuu wa wilaya.
Nikampatia maziwa. Mkuu wa wilaya akanambia kama unanyonyesha basi unaweza ukamnyonyesha. Kwa hiyo nikatoa nikamnyonyesha. Kwa hiyo ninachokiomba, naomba, natoa wito kwa wazazi wenzangu kwamba jitahidini kukaa na watoto wari vizuri, kuwafuatilia kwa kila hali, kwa sababu leo hii ikatupwa mtoto kama vile yupo hai, kesho mtoto kama yule pale utamkuta kwamba kimefariki pengine. Na watoto wanaangalia, ukiangalia watu mpaka sasa hivi wanatafuta uzazi na uzazi ni mgumu, tunauona wazazi. Kwa hiyo naomba jamani, mfuatilie sana watoto, hasa watoto wetu wa kike.
Kuna mtoto alitupwa hapo nyuma, na huyo mtoto hatujui wazazi wake ni wapi, lakini majirani waliomuokota tumewapa maelekezo. Kwanza wamuhifadhi, wamkoshe. Ni mtoto mchanga, ameokotwa, amewekwa kwenye mfuko. Kwa hivyo tumewaelekeza majirani waliomuokota wamsafishe, huduma ya kwanza, kwa sababu alivyookotwa alikuwa mzima. Na baadaye tumemwomba miongoni mwa majirani hapa amnyonyeshe, na amenyonyeshwa mtoto, na kwa hivyo hali yake ni nzuri, wala hana tatizo lolote. Kwa hivyo sasa hivi tunachofanya, tunachukua taratibu za kisheria, tunakwenda kumpeleka hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi, halafu baadaye tutaendelea na uchunguzi wa kipolisi, na baadaye tutamkabidhisha kwenye ustawi wa jamii kwa matunzo zaidi. Kwa hivyo huyu mtoto sasa hivi ni mtoto wa serikali. Serikali ndio wenyewe, na ndio maana sisi hapa tumekuja. Mimi ni mkuu wa wilaya wa mjini. Huyu mtoto ameokotwa kwenye eneo langu la wilaya, kwa hivyo lazima tuchukue hatua hizo. Baada ya hapa sasa, hatua za kipolisi za kumtafuta aliyefanya tukio hili la kihalifu zitachukuliwa na atapatikana.
Mtu yoyote akisikia fununu kwamba Hadija alikuwa mjamzito, tumbo halipo na mtoto hayupo, taarifa haraka tuzipeleke. Hili ndo tunalotakiwa sasa hivi. Na kuna watu itakuwa pengine wametoka si eneo letu, wametufanyia uhuni tu kwamba sisi ndo tuonekane wabaya. Pia huko juu kote tuchunguze ni nani ambaye kafanya kitendo hichi, tupeleke kunakohusika. Haya tu ndo maelezo yangu mimi.
Asha.